Majina yangu ninaitwa Moza Ali, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Kipekee kabisa kwa niaba ya Baraza la Vijana tunashukuru Mheshimiwa Katibu na sekretari yako kutuweza kutualika katika hafla hii ya siku ya mwanamke duniani. Niwapongeze sana Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Mheshimiwa Sharifa kwa kuendelea kuwaunganisha vijana ambao ni wanawake pamoja na vijana ambao wako nje, ambao hawana mabaraza, ambao hawana chama. Nimeona kazi yenu ni nzuri sana na kazi uliyopiga joke ni nzuri sana. Niendelea kuwapongeza watu wote mlioko hapa ambao ni viongozi wa kanda, mikoa, wilaya na kata ambazo mmetoka sehemu mbalimbali katika nchi yetu, na poleni kwa safari. Tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, tunaweza kukumbuka wanawake mwaka 2019 na 2020 tuliweza kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, tuliweza kugombea nafasi mbalimbali za serikali, lakini tukaenda mbali zaidi, wanawake 2019 na 20 tulishinda kwa kishindo kwenye majimbo yetu, kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu. Niwapongeze wanawake wote ambao mlishiriki chaguzi hizo. Lakini tukaenda mbali zaidi, tukaweza chama kikatupa ridhaa sisi kama wanawake, tukaingia kwenye kinyang'anyiro vya kugombea nafasi za kiserikali. Katika uchaguzi ule 2020 ambao baadaye ukawa ni uchafuzi, nawapongeza wanawake ambao mliendelea kuwa imara, nawapongeza wanawake ambao mpaka sasa hamjafika bei. Tunapokwenda wanawake, tunapoaminiwa, tunajua huko nje kuna watu wameendelea kuaminishwa kwamba wanawake watamchagua mwanamke wao, lakini sisi kama vijana tunaendelea kutoa rai na kutoa ushauri kwa wanawake wote nchi nzima kwamba mwanamke atachaguliwa kwa uwezo wake, mwanamke atachaguliwa kwa sifa yake, lakini sio kwa dini yake, wala sio kwa ukanda wake, wala kwa sababu eti yeye ni mtu fulani. Yule nataka hilo nimemjibu katibu ya UWT Jokate Mwegelo kwamba wanawake wa Chadema ndio wanawake watakaoamua mustakabali wa nchi yao, nani awe kiongozi wa nchi hii. Kwa kumalizia, mwisho kabisa, napenda kutoa rai yangu kwa kutumia jukwaa lenu BAWACHA. Nitoe rai yangu kwa vijana wote nchi nzima. Kama tulivyopokea maelekezo ya chama, tunakwenda kwenye wiki ya maandamano. Nadhani kwa vijana wote mikoa yote mkashirikiane na viongozi wote wa mikoa husika, mjitokeze kwa wingi.